Okay, sawa, turudi kwenye movies kidogo. Nimeona miezi kama mitatu ambayo imeweza kupita ulikuwa na tamthilia yako ya ambayo ulikuwa unaweka episodes kadhaa kwenye YouTube, Penzi la Msela, la Penzi la Msela.
Penzi la Msela, yes. Yeah.
Natamani kuweza kufahamu content creators wengi mnapokuwa mnatengeneza hizi movie zenu, mara nyingi mnakuwa mnaziweka YouTube, japo kuna watu wanauza filamu zao kwenye vingamuzi. Unahisi ni kwa nini imekuwa ni ngumu kwa content creators kuona movie zao zikiweza kuweka kwenye channel za TV, vingamuzi huku na nini, wanakuwa wanaishia tu huku YouTube?
Ah, okay, sasa kuwafikia wale wa TV mara nyingi ni wao, yani wao wanatakiwa wao watu wa ku approach wewe, wao ndo wana target zao, wao ndo wananunua bidhaa. Umeona, yani content creator anakuwa kama mkulima, ana mazao yake, sasa pa kuyapeleka ndo hivyo. Mwingine anaweza kapata soko kubwa, mwingine anaweza kapata soko la ndani hivyo. Kwa hiyo basically tukitengeneza zile tunakuwa tuna target YouTube, alafu unakuja unawalisha huku TikTok, unawalisha, I mean, Facebook na Insta. Though tu matamanio yetu zipatikane, I mean, platforms za kununua hizo kazi, yes, hizo kazi ni matamanio ni hata content creator yoyote au hata mwigizaji yoyote akipata simu kwamba yes, I mean, kingamuzi fulani kimetaka kazi yako, wanakuwa wanatoka front kabisa ku be proud kwamba yes, nime approachiwa nipeleke kazi yangu sehemu fulani.
Hizo content zenu.
Kwa hiyo wao, yani ile swala sasa lipo kwao. Kwa hiyo siku ukifanya mahojiano nao, jaribu kuwauliza kwamba wanaangaliaga nini, vigezo gani wao nafikiri wanaweza kuwa na majibu sahihi, kwa sababu wao ndo wanatafuta hizo kazi.
Vigezo gani? Okay. Sawa kaka, turudi kwenye mziki kidogo. Mziki wewe unaofanya kama kipaji, kama passion tu au kama kazi rasmi?
Na hulka miamko. Miamko ni katika pia kutafuta mashabiki zangu wengine, kwa sababu sijaridhika of course na nilipo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapenda mziki ambao unakuwa uko simple, una ucheshi ndani yake. Kwa hiyo ucheshi wangu nauweka kwenye mziki and then na kwa target yangu ni kuwafurahisha, lakini pia ku approach mashabiki wapya.
Kwenye mziki hapo kuna ndo sehemu ambayo binafsi yangu nilikuja nikalisikia kwa mara ya kwanza neno shubamiti. Waga lina maana gani lile?
Shubamiti ni mtu asieleweka, mtu ambaye anabadilika badilika. Mfano unaweza ukasema, unaweza ukatoka front ukasema bwana, mimi napenda sana mdada mwembamba, alafu kesho mtu akakukuta na mdada mnene.
Kwa wewe ni shubamiti.
Unasema wewe, yani wewe ni shubamiti kwa sababu yani ueleweki. Umeona? Au unaweza ukatoka front ukasema bwana, mimi napenda aina fulani ya chakula, let's say wali. Mtu akakuta ni uko busy na maviazi, uko busy na ugali na nini. Kwa hiyo sasa huyu ni mtu ambaye
Huyu ni shubamiti. Okay, sawa. Ni ukijitoa wewe, nitajie content creators watano bora.
Ah, okay.
Wewe jiweke pembeni.
Okay, sawa. I mean, ni Uncle Zala. Sipangi kwamba eti huyu ndo wa kwanza. Yani hii au iko randomly, mimi nataja tu watano. Uncle Zala, Zero Brainer, Ronaldo, Dimdore, kuna kijana anaitwa Dimdore. Alafu kuna King Pussy.
Okay.
Alafu kuna huyu ana ashakumsimatusi, ana kichwa kibaya sana.
Nani huyo?
Anaitwa Wipa, kinywele sijui Wipa. Ana kichwa kibaya, kichwa chake kikifanya hivi. Video viewers milioni 100. Noma huyo.
Kwamba mchizi kichwa cha kibaya sana.
Ana kichwa kibaya sana. Kichwa cha familia kinaitwa kile.
Ni noma sana.
Noma sana.
Okay, katika watu kuna vitu anafanya unavipenda, kuna vitu anafanya unavichukia. Wewe umekuwa ukitengeneza content nyingi sana ambazo zinahusiana na klabu ya Yanga ambayo pia una mapenzi nayo. Anko Zala amekuwa akitengeneza content za Simba. Unaonaje content zake?
Of course yule kama angepata timu nzuri angenisumbua sana, kwa sababu anaipambania kweli, yuko active, yuko active na ni mtani mzuri, ni mtani wangu mzuri sana, ila sasa ndo timu mbovu. Umenipata? Kwa kila akijitahidi kunitafuta kwenye engo yangu mimi anipate.
Akupate.
Kwa mfano kama mimi juzi nilivyofungwa alinisumbua, nikamwambia hivi, kulia kupokezana. Ulipoangalia mpira wa Yanga, rudi hapo hapo uangalie mpira wa Simba.
Ukaangalize pale pale.
Kwa mwisho siku umeona alichokitengeneza baada ya ile mechi. Analia, anahangaika, kachanganyikiwa, simu apokei. Kwa hiyo angepata timu nzuri angenisumbua.
Okay.
Yes, ila ni mtani mzuri.
Unahisi timu gani akihamia akahamishia mapenzi yake mnaweza mkabato?
Sasa timu ya kuisumbua Yanga haipo Tanzania. Yaani sasa ataenda Azam.
Azam sisi ni mteja wetu. Ataenda Singida, Singida ni mteja wetu. Ataenda TRA hamna chochote. Ataenda timu gani? Kwa hiyo akae huko huko, sema apambanie sasa ule uongozi wake ubaruliwe, viongozi wawepo, viongozi wapya, timu itengenezwe, turudi kwenye ushindani.
Okay.
Of course mimi napenda sana ushindani.
Hivi kwani?
Sioni raha kufunga kila mara na kila mara nafunga.
Kila mara ya.
Ni kama kwenye mahusiano. Sioni raha kila siku. Basi nikachoma kwa mke wangu. Kila siku mwanamke kinakuwa kinakusumbua sumbua tu, kinakusumbua sumbua. Inatakiwa tu na ndio ukae kwenye mahusiano moja sio.
Kwa kaka. Noma sana. Okay, wakati tunamalizia malizia. Upande upi waga unakuwa uko comfortable zaidi kwenye kutengeneza content za kuweka mitandaoni, za kawaida, ukiwa kwenye jukwaa kama mchekeshaji ama ukiwa studio kama msanii wa kuimba? Wapi unakuwa comfortable zaidi na kwa nini?
Na kwa comfortable kwenye studio. Nisiwe mwongo, nikishakuwa nimeona halaiki kubwa ya watu, kwa kuanzia na kuwa na kwanza confidence na nini na hivyo, na kuwa na sweet kwenye mikono hivyo, lakini nikiwa studio manake ni watu 4, 5, 6. Mle ni utani, ucheshi, afu nakuwa niko very comfortable. Kwa kwenye hiyo ni studio.
Okay. Kwa wiki unalala mara ngapi kaka? Unatumia masaa mangapi kulala?
Aha.
Yaani ile siku moja ile unalala unatumia masaa mangapi kulala?
Masaa 4. Masaa 4 tu.
Masaa 4.
Katika masaa 24, masaa 4.
Okay. Masaa 4.
Masaa 4.
Yale 20 yote?
Nikizidisha ujue yani sio kwa akili zangu. Yaani nimezima.
Okay.
Ni masaa 4 tu ya kulala. Alafu mwanaume hutaki kulala sana. Yaani mwanaume unalalaje sana? Ha? Ni umekuwa ishambinuko au?
Natakiwa ulale kama masaa 2 au 4 fulani.
Mwanaume kwanza hutaki kulala. Yaani mwanaume kwanza hutaki kulala. Au masaa 4 yenyewe tu, yani kwanza nina kesi kwenye mmoja wa wanaume Tanzania.
Noma sana.
Yeah.
Okay, sawa. So cha kumalizia hapa kwa watu ambao wanatutazama, upo Kahama kama ambavyo umetuambia, umekuja kwenye uzinduzi wa duka la kisasa kabisa hili. So chochote cha kushare na watu kwenye kumalizia hapa.
Kama niko mara ya kwanza, yes, unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii Mr Mwanya kote, Mr Mwanya. Tuna singlet ya blue pale, kofia ya njano. Amini kwa kumalizia labda ni kama mimi am proud of Watanzania, sisi ndo tulivyo, wakarimu sana, nimependa, appreciate.
Okay. Umeongea hapo, umenipa swali la mwisho la kufunga hili jamani. Ile vest uliitolea wapi?
Ile Karume ile, Karume nikavaa, kaigeuza comments nilivyofuatilia nikaona comments nyingi hazizungumzii ile content nilikuwa na nimeifikisha. Amini comment nyingi zilikuwa zinazungumzia singlet.
Okay.
Kabisa hii ina kitu identity. Kama msanii pia unatakiwa utafute vazi fulani hivi la kitofauti kama vile ambavyo wakubwa zetu walitutangulia walikuwa wanafanya. Kwa hiyo nikasema yes, ngoja niende nayo.
Una miaka nayo mingapi ile vest?
Ile ni 2021 mwezi wa 8.
Okay, mpaka sasa hivi na ipo na inatumika kama kawaida.
Kwa naishi kwa sababu ile ni ya mtumba.
Hatari bana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Shukrani.
Yo, ladies and gentlemen, tumefikia mwisho bwana, au vipi? Mimi naitwa Zakazi 255 exclusive kibao zitaendelea kufuata hapa, endelea kuchill kama kaa. Peace out.